Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Changamoto kubwa ambayo bado inatukabili ni bajeti. Bajeti yetu, pamoja na kwamba sisi ndio tunachukua lion's share asilimia 20.7 ya bajeti ya serikali, lakini kwa majukumu tulionayo na ukubwa wa wizara hii bado kiwango hicho hakitoshelezi. Tunaendelea kuzungumza na wenzetu ili tuone jinsi gani wanaweza wakatuboreshea katika eneo hili. Vile vile kuna upungufu wa rasilimali watu katika halmashauri nyingi, hasa hasa baada ya kuwaondoa watumishi wengi waliokuwa na vyeti vya kugushi na wale ambao walikuwa hawana vyeti vya kuanzia darasa la 12. Bado baadhi ya halmashauri chache ile absorption capacity hata ya zile fedha kidogo zinazopelekwa bado wako nyuma. Kwa hiyo tumetia nguvu, tunaendelea kuweka nguvu zetu zaidi pale ili na wao wakacha wafikie wenzao wanavyofanya. Baadhi ya halmashauri vile vile bado hazifikii hata vile viwango vya ukusanyaji wa makadirio yale waliojiwekea wenyewe. Hili nalo tumeendelea kuwasisitiza na kuwaagiza wafikie malengo, isitolewe sababu. Bado kuna baadhi ya halmashauri vile zinashindwa kutekeleza mradi wa ubora na viwango vinavyotakiwa. Yaani miradi ile haipati ile value for money. Hao vile vile nao tunajaribu kuwasimamia kwa karibu ili wafikie lengo la kila mradi utoke na ubora uliokusudiwa kwenye mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, si lengo langu kukuchelewesha wala kusikiliza hotuba ndefu kwenye baraza hili. Sisi hapa tuko tayari sasa kupokea maelekezo yako.
Baraza hili zamani lilikuwa likijumuisha tu watumishi ama wawakilishi wa wajumbe kutoka katika makao makuu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na zile taasisi zake. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake, unapozungumzia Ofisi ya Rais TAMISEMI unazungumzia ofisi ya makao makuu ikiwa chini na taasisi zake, lakini tuna swala zima la mikoa. Ukiacha mikoa, tuna swala zima la halmashauri zote zipatazo 185. Sasa kikao chenu cha mwaka jana mliona itakuwa ni vyema mufanye sasa katika mkutano huu wa baraza kujumuisha wajumbe wengine kutoka katika ngazi za mikoa na zile ngazi za halmashauri. Katibu mkuu ama mwenyekiti wa baraza hili, naomba niwapongeze katika hilo, hongereni sana. Aki jambo lingine lililonifurahisha sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu nyinyi mlipanga mwanzo ufanyikie Morogoro, tena mlitaka ufanyikie katika chuo kikuu cha Mzumbe. Lakini katibu mkuu, naomba niseme mimi ningewashangaa sana, kwa sababu Ofisi ya Rais TAMISEMI tuna chuo kizuri sana, chuo hichi cha Hombolo. Najua jambo lingine kubwa mtajadili swala zima la maslahi, hilo moja. Lakini jambo kubwa ni swala zima la mahusiano. Baraza la wafanyakazi ambao sisi kwa hatuwezi kupata tija katika utendaji wetu wa kazi, kama nilivyosema juzi, kama hatuna mahusiano mazuri na mahusiano mazuri kama kazini. Mimi imani yangu hapa tutakuwa tunapata fursa zaidi ya jinsi gani tutaongeza tija katika kazi, lakini jinsi gani tutatengeneza uongozi ambao au majadiliano ambayo yataenda kushuka chini kwa watumishi kule wa kawaida katika idara zetu, katika taasisi zetu, kwa lengo kubwa la kukuza mahusiano.
Pasi na mahusiano katika taasisi yoyote hakuna mafanikio makubwa yanaweza kupatikana. Unaweza ukakuta idara ya watumishi, idara ambayo kuna watumishi mbalimbali, watu hawaelewani, watu hawasikilizani. Najua kwamba katika mpango wa bajeti unaopata, kwa mfano mwaka huu 2017 2010, bajeti yetu 2016 2017, lakini tunaingia katika bajeti ya 2017 2018. Utekelezaji wa bajeti hii kwa kiwango kikubwa unategemea mahusiano makubwa jinsi gani hapo katika ofisi zetu. Lengo kubwa tuweze kupata tija ya jinsi gani tutafanya kwamba watumishi waweze kuhakikisha kwamba tutatekeleza bajeti zetu. Jambo kubwa ofisi hii iweze kufanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hichi vile vile nadhani mtajadili swala zima la jinsi gani mmejipanga katika bajeti ya utekelezaji wake wa mwaka 2017 2018. Na jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana mlisisitize kwa kiwango kikubwa, na hasa kikubwa zaidi kuangalia jinsi gani kama sisi tukiwa ni viongozi wakuu, tukiwa wawakilishi, tutafanya katika utendaji wetu wa kazi kule site, value for money ipatikane. Kama tulivyosema, ofisi hii karibuni inachukua asilimia 20.7 ya total budget. Na katibu mkuu umesema hata bajeti yetu tuliyokuwa nayo bado haitoshelezi kutokana na mahitaji yaliyokuwepo huko site. Lakini hata bajeti hii ndogo iliyokuwepo, kama kutakuwa na umakini wa hali ya juu wa utendaji wa kazi, at least tutakuwa tutapata mafanikio makubwa sana, na mwisho wa siku wananchi wetu wataweza kupata mafanikio makubwa na kuamini kwamba tuliopewa dhamana katika ngazi mbalimbali kwamba tumeweza kutekeleza yale ambayo wananchi wanayatarajia, kwa lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya 5 inapata mafanikio makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na watumishi wote, katika jambo ambalo siku zote nilikuwa ninalizungumza ni swala zima la utumishi wetu kuacha legacy. Watu tuache kufanya kazi kwa mazoea. Mwenyekiti, katika mkutano wako huu naomba mtiane hasira vile vile, jinsi gani watu wataenda kufanya kazi kuacha legacy katika maeneo yao ya kazi. Leo hii ukiwa kama mkuu wa idara, ukiwa kama mkuu wa taasisi, ukiwa kama mtumishi mwingine wowote umepewa dhamana, kama unafanya kazi ni mradi bora liende, basi wewe thamani yako bado haijatambulika. Mimi matarajio yangu ni kwamba watu wafanye kazi kama kila siku ninavyosema, waache historia pale mahali wanapofanyia kazi. Mtumishi wa TAMISEMI anatakiwa kwamba akitoka mwaka ukiisha ionyeshe jinsi gani ofisi hii ameitendea haki. Katibu mkuu na ndugu wajumbe, ofisi hii tunapaswa kubadilika kwa kiwango kikubwa sana. Mimi bahati mbaya au bahati nzuri, katibu mkuu, mmepata kiongozi ambaye ni kijana sana, lakini kiongozi ninaopenda kazi. Imani yangu kubwa ni kwamba hapa katika baraza lenu licha tunalizindua leo, naomba mtiane hasira ya kwenda kufanya kazi huko site. Msipofanya vile, msipofanya hivyo, mtakuwa hamjajitendea haki na hamjajitendea haki ya ofisi. Mimi kule kwangu kuna gari imeandikwa pale, ukisoma nyuma imeandikwa, imechukuliwa watu tusio picha yangu wamepata wapi, alafu wakabandika katika ile gari. Bahati mbaya ile gari ni daladala, alafu imeandikwa Kanogahano Keahano, imewekwa huku nyuma. Yaani gari ya abiria kila siku inabeba watu, alafu ikachukuliwa picha yangu, watu wakatengeneza picha wakaweka nyuma ya lile basi, alafu yakaandikwa maneno mawili, Kanogahano Keahano. Nini manake? Wameshanizoea hivyo, mimi mzuri hapa lakini mbaya hapa. Ukienda vizuri na ukifuata mienendo ya kile neno, huyo Jafo ni mzuri sana. Lakini ukiwa mtu mbaya hutaki utaratibu, basi utamuona Jafo nani? Mbaya. Kwa hiyo mimi ndio maana kule naitwa Kanogahano Keahano. Na hasa ukiwa unafanya kazi utamuona Jafo ni mzuri sana, lakini ukiwa mzembe utamuona Jafo ni mbaya. Mimi niwasihi sana, yale mazuri tuliyoyafanya, na kwa vile leo tuko katika baraza, basi mimi niwasihi, naombe kila mtu aache legacy katika eneo lake la kazi. Katibu mkuu, nikwambie leo mimi nina siku chache tu, nimeshapokea simu kadhaa, watu wanataka kuja kufanya kazi ofisi ya Rais TAMISEMI. Wanatamani wahamie ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kwa sababu wengi wanasema tukija huko tutakuja kujifunza kazi. Mimi katibu mkuu nataka ikiwe hichi ni chuo cha kupika watu mahiri wa kufanya kazi. Yaani mtu akitokana hapa akienda sehemu nyingine aonekane kama ameenda benchi. Hapa iwe chuo cha watu kufanya kazi.